Kuwa alionja chakula cha huko. Hebu tutazame.
Jua linapoelekea kutua na kukaribisha weusi wa giza katika bahari Hindi, maeneo ya Watamu, wavuvi wanaanza kuondoka baharini angalau kuhesabu bahati ya siku. Wakati huo huo ndio maeneo ya burudani, nikichukua kwa mfano Crab Shack, yanaanza kufunguliwa tayari kuwapokea wageni wa aina aina. Crab Shack ni jina lililotokana na mnyama wa baharini maarufu crab. Kwa lugha teule anatambulika kama kaa. Na hapa ndipo mlo wa kaa unashamiri. Lakini nini chanzo cha Crab Shack?
Ni mradi wa uhifadhi wa mazingira ya baharini. Tulianza ili kujaribu kusaidia watu, sababu eneo hili la Watamu na wanatumia
Vutia machoni, na ndio wakati mwafaka kwa wafurahikia mazingira, wanyama wengi wa baharini ambao ndio
Kuwa tunamfuga yetu.
Crab Shack. Muundo wake ni wa kipekee, imejengwa juu ya maji ndani ya msitu wa mangrove.
Yeah.
Utulivu ni sehemu ya hapa.
I've traveled to a number of countries. I've gone to Indonesia, I've gone to Sri Lanka this year, and to be honest, there's nothing quite like this.
Takriban wageni 120 kila siku hatukosi, ambao ni pesa ambayo inaingia inasaidia jamii yetu.
Mradi huu unalenga sana kufaidi jamii. Idadi kubwa ya vijana maeneo haya wamekosa kazi, ila hapa wanapata ajira, kisha faida inaelekezwa kwa jamii. Naam, mtazamaji.